Kipindupindu sasa kinatoka eneo moja kinaelekea eneo jingine. Tunaambiwa kwamba mwanzoni kipindupindu kiliwakumba wakazi wa Nkome ambapo 39 waliugua na wawili waliweza kufariki. Lakini sasa tunaambiwa ugonjwa huu umehamia kijiji cha Kamwanga na kuambukiza watu 10 ambapo imethibitishwa. Hali hiyo imewalazimu kuweka kambi rasmi kwa ajili ya kuweza kudhibiti ugonjwa huo. Salma Mrisho yeye yuko Geita, pengine tutazame habari hiyo.
Tumekaa almost kama mwezi mzima, walikuwa wanakuja kwa sababu lile eneo ni la ziwa. Kwa hiyo nature ya watu wa kule, tabia zao za kunywa maji ya kwenye ziwa na hasa ndio ilikuwa ni tatizo kubwa. Lakini tulitoa elimu ya afya na mpaka sasa hivi kwa kweli hatuna mgonjwa wote wa kipindupindu kwa eneo la Nkome. Ile kambi tumeshaifunga kwa muda wa wiki 2 sasa hivi tokea tufunge kambi.
Suala la vyoo kwa baadhi ya wakazi wa wilaya ya Geita limekuwa ni tatizo la muda mrefu, hasa kwa wakazi wanaoishi ziwani ambao wamekuwa wakijisaidia na wengine kutumia vichaka, hali inayoelezwa kwa sasa ni hatari kutokana na mvua zinazoendelea.
Lakini pia tulipata waliokisiwa kwamba ni wagonjwa kwa upande wa Kamwanga. Kuna ambao tulichukua vipimo ambavyo vikuonyesha kwamba ni wagonjwa, lakini bado tumeweka kambi ndogo kwa maana kwamba kuna wagonjwa wawili kwa leo. Mpaka leo kuna wagonjwa wawili, walugua watu 10, wengine wote wameshapewa dawa, wamesharudi nyumbani. Tunaendelea na zoezi la usafi wa mazingira kwa maana ya kuhamasisha jamii ifuate zile kanuni za msingi za afya. Na watu wote sasa hivi wanachemsha maji. Maafisa afya walioko huko tayari tumeshawaelekeza, wanafanya kazi ya kutembea nyumba kwa nyumba, na hasa lengo kubwa ni kuhamasisha watu wanajamii kuchimba vyoo.
Suala la usafi ni la mtu mwenyewe, lakini jamii nyingi huona si jukumu lake. Kaimu mkuu wa mkoa wa Geita Manzie Mangochie akishirikiana na mgodi wa dhahabu wa Geita wamefanya usafi maeneo mbalimbali. Moja eneo ni la soko ambalo wafanyabiashara wameomba boreshewe hasa katika suala la vyoo.
Ni kujisaidia mpaka uende kule kwa Max ndio upate kujisaidia. Bila kwa Max hujajisaidia. Wengine mpaka hadi wanajisaidia kwenye makopo humu.
Kubwa zaidi ni choo, choo hatuna. Inafika pahala unatoka hapo unaenda kujisaidia ng'ambo, ambapo ni upande wa pili kwa Max kule. Ukirudi huku unakuta biashara yako pengine unaweza kukuta kwa wateja walikopo wengi wameondoka.
Akizungumza suala la soko, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Maxi Kamaoni amesema soko hili liko katika mpango wa kulijenga kuwa la kisasa.
Sasa hivi kwenye mpango wa halmashauri tuna mpango wa kujenga jengo jipya kwa maana ya soko jipya. Kwa hiyo tayari mchoro umeshaandaliwa na sasa hivi uko katika hatua za kutangaza tenda ili jengo hili kabisa tulibomoe. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya ukarabati kwa kuwa mwakani tutaanza mradi mpya wa soko la hili.
Maafisa wa afya wametakiwa kuhakikisha kuanzia ngazi ya familia hadi shuleni kunakuwa na vyoo.
Kimsingi kwanza mabwana afya lazima watimize wajibu wao. Kwanza wafanye survey kupitia kwenye shule ambazo hazina vyoo wazifunge, kwa sababu yeye sheria inamruhusu kufunga toa huduma mahali ambayo kama haikidhi mahitaji au haikidhi vigezo vya kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo maafisa afya wapitie kwenye shule zote waone kama je zimetimiza vigezo vya afya.
Ikifika tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu, kila kaya imetakiwa kuwa na choo na atakayepuuza agizo hilo atatumia sheria ya afya ya jamii kuwafikisha mbele ya sheria. Salma Mrisho, Star TV, Geita.